Kazi za chama katika ngazi ya kitaifa kwa cheo cha juu cha utendaji kama katibu wa mkoa wa chama. Nadhani kituo chako cha mwisho ilikuwa Mwanza, sio? Baadaye akatoka ndani ya chama kwa uzoefu huo huo wa uongozi, akaaminiwa na mamlaka za uteuzi, akawa mkuu wa wilaya. Ukatokea uchaguzi mdogo, mkampa kura, akaanza kazi ya uwakilishi katika jimbo la Ikungi Mashariki. Mwaka 2020 mimi nilimnadi huyu na chama kilimteua kwa kuzingatia sifa zake, akakabidhiwa jimbo la Ikungi Mashariki. Kwa uzoefu aliokuwa nao kama mkuu wa wilaya, mtoto wa hapa hapa, mzaliwa wa hapa, na miaka mitatu aliyokuwa ameitumikia Ikungi Mashariki katika ubunge, kiwango cha utendaji wake kwa miaka mitano ni cha kutukuka. Hata baada ya vikao vya uteuzi kutomteua, hajanuna, hajababaika, hajatetereka, kwa sababu anafahamu wanachama wetu sisi wana CCM unabeba jukumu la kuwanadi wagombea wa CCM wakati wa uchaguzi. Ukimwona mtu anajipiga kifua, anajisifu kwa nafasi alizoshika ndani ya chama na serikali kwa dhamana ya CCM, halafu wakati wa uchaguzi anababaika, anaropoka, ananuna, anazua, huyo wanachama wake haujabeba jukumu la msingi la kuwanadi wana CCM na ilani yake. Na watu wa aina hiyo si miongoni mwao Miraji Mtaturu. Kwa hiyo nimefurahi sana na nilikuwa nafuatilia sana, kwa sababu sisi ni binadamu. Kama utateleza, hujateleza wala hujaanguka. Endelea kubaki na msimamo huo. Wewe ni jembe la CCM, bado una nguvu, bado una ari, umekusanya uzoefu wa kutosha ndani ya chama, ndani ya serikali na ndani ya bunge. Kazi za kuitumikia nchi hii ni nyingi, na uwe tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo sifa hizi ninazozitaja ni sifa zinazotokana na imani mliompa nyinyi na imani ambayo alipewa na chama chake. Kwa hiyo nasimama hapa kumnadi Mtaturu aendelee kuwa nadi wana CCM. Maana nayo ni kazi hiyo. Mimi nafanya kazi ya kumnadi aendelee kuwa nadi wagombea wa CCM, awafunde, awaeleze mikakati aliyoitumia kufanikiwa, awaunganishe na mtandao alionao wa marafiki zake na uzoefu wake, ili tarehe 29 Oktoba chama hiki na wagombea wake tupate ushindi wa kutosha. Kwa hiyo naomba mumsikilize, achague yeye mada mwenyewe kwa uhuru wake.